Si sifa yake kuhusudu mja mwenzake, aliwasaidia wote kwa uzuri na nia yake. Msamaha kwa wote walomfanya ateseke, licha ya kutakiwa wote waangamizwe watoweke.
Huyu Mwinyi huyu, yaani Mwinyi, wale watu wazima ndio wanapeleka mentali, wale wagonjwa ndio tunaweka mitaani. Hata unacheka nini? Eti unacheka nini? Taratibu ipi? Hebu nifahamishe mwenzangu.
Unakwenda simu kubwa kama hii ya
Naenda wapi? Nikanyagiwa kule.
unakuja unaona hapa.
Ehe.
Ukimaliza unatia alama kengele.
Kwa hiyo hii hapa ndio Bin Haji.
Hivyo vyote tunaviona hapo.
Eh.
Ndio Bin Haji mwenyewe. Tangazo hapa ndio kutangaza biashara yako.
Kwa hiyo ndugu pia tunaonekana.
Ndio, na wewe mwenyewe pia utaonekana.
Bindu
Haya, wewe shika adabu yako wewe. Wewe kuna potosha wenzio. Wewe kuna potosha wenzio. Nataka kama kwambia vipi?
Anaambia ingie kwenye simu kuna channel Bin Haji.
Wewe mpumbavu!
Sasa mpumbavu vipi?
Hadi basi wewe kutakia kutoka nini wewe?
Hem, kwanza subiri nifahamishe.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Sasa wewe mtu wa nini? Kwanza basi wewe uweka.
Eh, haya sema unavyosema, sema.
Wala tumsikilize.
Weka kule. Asikize na kiasi cha siku wote.
Eh.
Kiasi wewe usikaleshi. Simama hivi.
Haya.
Aya sema. Kaa hapa, wewe unamjabeka kaa.
Haya.
Eh, basi. Nuka huyu.
Sasa anaambia nikae dudu.
Haya simama.
Haya, haya.
Sema unaniambia vipi mwenziwa?
Usiogope. Usipige.
Kuna chaneli mpya imeingia hapa inaitwa Bin Haji Media.
Mshike adabu zenu nyie. Hakuna chaneli. Nani mwenye chaneli? Nani?
Kuna Bin Haji Media ndio inaitwa.
Hakuna bini Haji wala bini Adamu hapa. Sikia.
Isharibu mambo.
Sikiza. Ndio hivyo hivyo mkajidai nyie. Mda wapi kule? Huku kule wapi huku wanajina? Ulikuja mapembe ya wapi kule? Ah, kule kusini kule.
Kaka yako.
Ah!
Kome.
Sasa huko mkajidai, oh, tundafumba habisi wakubwa wanachukua wana watu mkajenga kubali hakuna bebe. Nakwambia hapa kuanzia leo hakuna chaneli ya bin Juma wala bin Haji. Nani aitoa ruhusa hiyo? Nani?
Kuna tangazo kwa muda.
Mimi sina tangazo wala nini, aitoa ruhusa nani?
Kwanza msikilize, kwanza mwache, kwanza msikilize.
Niambia.
Ndio sasa kwanza tufuatilie vitu kweli. Vina manufaa vipi? Wewe unaona nini fulani kama cherehani, tulia kwanza.
Kinacho manufaa madema ukakuna madema.
Madema.
Nani aitoa ruhusa ya kujidai kufungua chaneli ya matangazo hapa? Kama mie ndio mzee Bondi, kila kitu kitachana chwana mabango ndio ya chana.
Ah, hamna thubutu.
Usifanye hivyo kwa sababu ni faida yetu wenyewe.
Unasikia kazi hiyo?
Mzee gani? Msikizani kwa uzuri. Jamii ya kili, mzee gani aitoa ruhusa ya kwamba kuwekwa mabango na kufunguliwa chaneli? Mzee gani?
Atasha mwenyewe kama ni mkono wetu.
Serikali inajua. Serikali juzi rais wetu tumemwona kwenye channel. Au mimi hujaniambia kama ukimwona rais kwenye channel ya ya Ninaona yupo Ikulu na Mama Samia.
Eh? Ni fichani, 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 lakini aetoa huyo na anaelishadidia hivyo shamtambue.
Nani?
Lakini mie nakwenda huko huko kwa mzee Ratili, ule umekata mtambue. Namwambia ni kabisa. Tena nataka katika kijiji hichi kwa Muhame. Nataka muhame.
Tuamie wapi?
Wewe mtakuja hapa.
Haya.
Hapa ebo. Adhabu gani hii inayotukuta? Eh? Adhabu gani hii inayotaka tukuta? Sasa mimi nakwenda huko.
Ehe. Ehe. Jamangu tuye kutegemea nawe kushakuwa mwendawazimu mbone. Haya tuseme kuna chekana nani?
Mzee Bonde cheka adabu yako. Mimi sijawahi vunjwa heshima. Mimi nitakuwa mbone.
Wewe unacheka na dude hivyo. Tena nakwambia mzee Ratili, nishawakuta wana wengi sana huko wanasema kwamba mzee Ratili ndiye anayetoa ruhusa ya kwamba hawa wafanye nani media nani uno Alhaji siji nani
Kama umemsahau Haji Media.
Huyo Haji Media namwambia na wewe mshike adabu zenu. Lakini namwambia jamani, mtu mzima huyu namwambia mshike adabu zenu. Hawa ndio wanaotaka tuposhushia wana hawa. Ratili.
Mzee Bonde. Mzee Bonde. Dada papara. Usiwe na kipapara kwa sababu kila kitu unaambiwa usikihukumu kitabu kwa kuiona mama ya huyu. Kichwa hukina. Hapo kuja tena kutaka ushauri, nataka utameni akaunti. Kiuta.
Maana ukajipiga kifua. Hii ndio ile harakati ngubabi na hapo akabuti.
Kwa hiyo mimi kwangu na sio kama ni kwa bui.
Ndio.
Alhamdulillah. Ukasikia matusi ya kinyume nyume ndo hayo.
Kwa sababu nina roho.
Hayo. Naam. Ana ratili, aina ratili, naam.
Kuna Kiarabu wewe.
Jadidi, jadidi. Ta. Ye. Ha, nakwambia hakuna kitu kisicho manufaa. Niende nikazungumza naye Mwarabu kutoka Yemeni. Kutoka Yemeni.
Ehe, tunasema vipi?
Sasa ndio kuna vio usihukumu jambo. Ulijua hulijui mwanzo wala mwisho. Tumakaya na madrasa yetu miaka 100. Tunataka tuijenge matushinda.
Lakini isiyo kwa Kuwa na njia mtajaijenga basi.
Wanasaka yusiru wanarejea, watajenga hawakai, wataanza hawatorejea.
Ehe. Sawa. Sawa. Sawa, watasoma sana. Kumbe lina maana eh?
No.
Haya haya, wazungu bwana.
Ukoje?
Ah, wazungu bwana. Mna mambo. Maana iko mliko mnatona eh. Awabe dia kali.
Huyo ndo Haji Media. Haji Media huyo.
Ndiye akawapo mtaratibu tujipige picha. Haya haya haya, naomba wewe maana mesiviji mseme ule kweli maneno ya watu na mimi na kile kiswaswa. Nampa lakini kana longa uzuri kweli kweli hakika.
Na. Kama sema
Tujipige picha, tujipige picha.
Haya. Ngoja. Haji. Haji tulirushe mtandaoni. Haji atuchukue kwenye media. Arushe.
Arushe.
Njoo. Wewe wewe. Watu wanasema kuja moja tena wakamtoa. Yeye tukamkosea huyu.
Wewe usitukane wewe, usitukane wewe.
Haji wewe njoo wewe.
Haji. Haji. Amwije amwije.
Ya katika media, katika media. Hawa ndio wale wanaopiga ile nini ile kupiga
Flashback kwa hapa.
ukaona kama vile vinanda vile. Man hadha shufute
Ya kikondo dume.
kakata kuchinjwa
Kwa kupikiwa pilau.
na kweka yale makuchinjwa.
Nani kina media gani?
Bin Haji Media.
Bin Haji Media oye.
Tuisapotini Bin Haji Media tuisapotini.
Bin Haji Media oye. Tuitikie
Haji Media we.
tuisapotini.
Bin Haji Media we.
Tuisapotini.
Bin Haji Media we.
Tuisapotini.
Wewe Bin Haji Media we.
Tuisapotini.
Bin Haji Media we.
Tuisapotini.
Bin Haji Media we.
Tuisapotini.
Haya, sasa ni kumkaribisha Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Kilindi kwa ajili ya kwenda kukata uzi ule pale kwa ajili ya uzinduzi kabisa wa channel yetu hii. Mheshimiwa Sheha, tafadhali. Na tukio linalofuata sasa hivi ni kukata utepe ule kuonyesha rasmi ufunguzi wa YouTube channel ya Bin Haji Media, na mkataji wa utepe ule ni Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Kilindi Nungwi, ambaye ndiye atakayekata uzi ule kuonyesha rasmi kuwa ni moja kwa moja imezinduliwa YouTube channel ya Bin Haji Media. Mheshimiwa Sheha wa Shehia ndiye atakayeshiriki katika tukio hilo. Naam, tayari YouTube channel imeshazinduliwa rasmi. Hayo ni makofi yanaonyesha kwamba tayari YouTube channel imeshazinduliwa na bendera ya YouTube channel ile ambayo inasomeka kwamba BHM, yani Bin Haji Media, tayari imeshapandishwa kuonyesha bendera inapepea na tayari rasmi kufanya kazi. Watakao nufaika na YouTube channel hiyo ni pamoja.
Kwanza, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi pamoja na vilivyomo vyote kiujumla, Kwa kutuwezesha kukutana jioni hii hapa hali ya kuwa sote ni wazima wa afya. Tujue kwamba hii ni neema kubwa ambayo aliyoturuzuku Mwenyezi Mungu, na kuna wenzetu wengi wanaihitaji nafasi kama hii hapa adhimu, lakini Mungu amewatihani kwa mitihani ya homa, na inapaswa kuombea dua Mungu awafanyie wepesi kupitia ndani ya mitihani yao Mungu aliyowatihani. Baada ya maelezo hayo hapo niliyokwisha kuyatanguliza, kwa kweli ndugu Haji Media pamoja na ndugu wayalikwa wote wa shughuli hii hapa tuliokuwepo, mimi nitatoa shukurani zangu za dhati kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yaliyokuwa yanapelekea ukuaji wa mambo ya kitaaluma au ya kitaalamu zaidi, pamoja na ukuzaji wa kiakili na mambo mengine katika vijiji vyetu. Tujue kwamba nyuma tunakotoka mambo kama haya yalikuwa hayapo, lakini kwa bahati njema kabisa, kutokana na walimu wetu wanavyotufundisha mashuleni, mavyuoni, leo hii tushaanza kuwa na wataalamu ambao wanaweza wakarusha mambo kupitia ndani ya mitandao. Mimi nipende tu niwaambie kwamba wazee, kina mama na kina baba, kwa kweli hii ni miongoni mwa juhudi moja kubwa kupitia ndani ya walimu wetu wanaotufundishia jamii yetu mashuleni na sehemu nyingine zinazotolewa taaluma. Huu ni miongoni mwa mmoja wa usongaji wa mbele. Tukae tufahamu kwamba Kilindi asilimia kubwa sana huwa tunatajwa tuko nyuma, lakini leo tushapata kitu kizima cha kuweza kujivunia katika sheria yetu ya Kilindi. Leo mimi na furaha kubwa mno sana, na nitatoa ushirikiano wangu wa dhati pale ambapo itakapotokea changamoto yoyote juu ya kuweza kukisapoti hichi chombo, kwa sababu leo tuwa hapa, lakini tuhakikishe kwamba kesho kutwa huyu tutamuona mbele ya waandishi wa habari na yeye anatoa taaluma zake au anachukua rekodi ambazo zitakazokuwa zinaleta manufaa kwenye jamii. Hii si faida ndogo. Kuna siku moja tulikuwa tuko kwenye mambo ya kuzawadia wanafunzi ya hivi hivi, kuna mwalimu mmoja aliuliza kuwauliza wanafunzi, mwalimu na daktari nani bora? Pale suala likajibiwa na wanafunzi wakasema daktari. Kama vile bwana kwanza walienda rongi kutokana na suala lilivyojibiwa, kwa sababu huwezi ukaupata udokta bila kuweza kumpata mwalimu. Kwa hiyo hapa pia tukafahamu kwamba vyovyote tutakavyokuwa tunakwenda, mwalimu bado aendelee kuheshimika kwa kuweza kutoa taaluma kwa jamii. Leo nikiwa kama bwana mgeni rasmi wa shughuli hii na ndio miongoni mwa mwanzo wa kuweza kupata fursa za namna kama hii, kwa kweli nitachangia shilingi 50,000 ikiwa ni mwanzo wa shughuli yetu hii hapa, kwa sababu leo tuna hapa, kesho tutakuwa na function nyingine na tutawahitaji kina Sheikh Haji hawa waweze kututoa ndani ya mtandao, ili tutakuwa tunaendelea na uonekanaji wa ndani ya mitandao na harakati zote ambazo tutakazokuwa tunaenda nazo zitakuwa zinajulikana kwamba Kilindi na sehemu nyingine bado zinaendelea kuendelea vizuri kabisa. Baada ya maelezo hayo hapo, nitamke tu kwamba shughuli yetu hii ya leo tumeizindua na tunamuomba Mungu aibariki sana, isije ikalala. Sisi tutakuwa ni walezi wa kuweza kuishughulikia channel hii ya Bin Haji Media, na Mungu aibariki sana. Na Sheikh Haji tuko pamoja, litakalojiri lolote basi tuambizane. Shilingi 50,000 mchango wangu nachangia kupitia ndani ya uzinduzi huu hapa. Baada ya maelezo hayo hapo, mimi niombe tu kwamba tuwape Mashirikiano ndugu zetu hawa, kwa sababu ni mmoja kati ya miongoni mwa ujengaji wa taifa letu. Baada ya hayo, mimi naomba nifike hapa inshallah. Mungu aibariki sana channel yetu hii, na Mungu aibariki sana Kilindi yetu hii kwa kutupatia wataalamu wa namna kama hii. Baada ya hayo, Mungu atujalie na safari njema inshallah.
Asante sana Mheshimiwa Sheha wa Shehia Kilindi kwa kushirikiana na Bin Haji Media kwa ajili ya uzinduzi mzima. Kinachofuatia sasa ni utoaji wa zawadi, lakini pia mnaomba watoto wote msije mkaondoka, na nyinyi pana zawadi zenu, na nyinyi mmeshiriki ati au vipi? Ndio. Kumbuka kuwa tulikuwa na uzinduzi wa Bin Haji Media ambao ulianza saa 4:30 kwa shamra shamra za maandalizi. Baada ya hapo tukaenda mpaka saa 6:15 ambapo tulijiandaa na swala pamoja na mapumziko. Tulikuja saa 7:30 mpaka
Naomba kukabidhi mzigo huu mheshimiwa kwa niaba ya Bin Haji Media inshallah. Asante sana.
Asante sana, peana mikono pale pamoja na viongozi wajumbe waliohudhuria katika viwanja hivi. Tunamshukuru sana Sheha wa Shehia, na hiyo ndio ahadi ambayo ametoa hivi punde na tayari ameshaitekeleza. Hizo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi ni muda wa kutoa zawadi kwa wale washiriki na washindi wetu wa zoezi nzima la uzinduzi wa Bin Haji Media Group. Tukianza na zoezi la mashindano ya baskeli, tulikuwa na jumla ya watu wanne. Mshindi wa kwanza ni Hanifa Iliasa
Mshindi wa kwanza
ambaye alichukua jezi nambari 14.
huyo ndiye mshindi wetu katika mashindano ya mbio za baskeli ambaye anaitwa Hanifa Ilyasa Ali aliyevaa jezi nambari 14 kipindi kile cha mashindano.
Asante. Asante.
Mshindi wa pili ni Ishaq Ali Musa ambaye alivaa jezi nambari 4.
Ishaq Ali Musa jezi nambari 4 ambayo kaivalia wakati wa mashindano ndiye aliyechukua nafasi ya pili, naye anapokea zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Sheha wa Shehia Kilindi.
Hongera sana, asante.
Mshindi wa tatu ni Dickson Chago ambaye amevaa jezi nambari 5.
Jackson Job ambaye ni mshindi wetu wa tatu aliyevalia jezi nambari 5 wakati wa mashindano.
Sana inshallah.
Na mshiriki wetu ni Rashid Musa ambaye amevaa jezi nambari 2.
Rashid Musa Ahmed ambaye ni mshindi wa tatu
Tukiendelea kwa upande wa mashindano ya kula mayai, mshindi wa mwanzo ni Ishaq Ali
katika
ambaye amevaa jezi nambari 6.
zoezi la kula mayai, Ishaq Ali Musa ambaye alikuwa amevalia jezi nambari 6 ni mshindi wa kwanza katika zoezi la kula mayai.
Mshindi wa pili ni Sele Ali Juma ambaye amevaa jezi nambari 5.
Huyo ni mshindi wa pili katika ulaji wa mayai.
Mshindi wa tatu Abdul Makame ambaye amevaa jezi nambari 9. Na mshiriki wetu Haruna Khamis ambaye amevaa jezi nambari 11.
Jezi nambari 11 ni mshindi wetu katika mashindano yale ya kula mayai.
Tukiendelea na kutoa zawadi katika washiriki wa zoezi la ukunaji wa nazi.
Na wanajitahidi sana
Sasa ni zoezi la ukunaji wa nazi, mshindi wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Tukikumbuka kwamba tulisema kwamba kutakuwa na mkaguaji maalum wa ile nazi ambayo inaweza kutumika, ambayo tunasema ipo laini. Kwa hiyo mtu wa mwanzo alomaliza Ni Ali Yahaya, lakini mtu wa mwanzo wa kukuna nazi laini ni Saidi Salum Haji.
Said Salum Haji aliyechukua ushindi wa kwanza ambaye alikuwa kavalia jezi nambari 6.
Mshindi wa pili ni Mabadi Makame Hamis.
Mabadi Makame Hamis ni mshindi wa pili katika zoezi hili la kula mayai.
Mshindi wa tatu ni Ali Yahaya Makame.
Huyo ni mshindi wetu wa tatu.
Mshindi wa nne ni Dori. Pia tusisahau kuna wasoma utezi nao hawakuachwa mbali, kuna bahasha zao hapa. Kwa hiyo wasoma utezi wetu mnatakiwa kufika kuja kuchukua bahasha zenu.
Waliosoma utezi wanaomba haraka iwezekanavyo kufika katika meza ya Mheshimiwa Sheha wa Shehia Kilindi kwa ajili ya kuja kuchukua zawadi zao.
Na hadi hapa tunakamilisha zoezi letu la washiriki wa mashindano tofauti tofauti, bali kuna ujumbe tuliambiwa kwamba wale watoto wadogo wadogo wote wanatakiwa kubakia, nao pia kuna zawadi yao ya ushiriki wa uzinduzi wa Bin Haji Media Group.
Asante kwa ajili ya shughuli nzima ya kwenda kulima. Wale wadudu wa